Kristu uhai Boko, umoja na mapendo hapa katikati, uhai Boko, umoja na mapendo. Asante sana. Basi nashukuru kwa nafasi hii. MC nafikiri amekwisha sema nilotaka niseme kwamba sote tunakaribishwa pale kwenye viwanja vinavyong'ara pale, na sababu kubwa kwa nini tumeandaa pale panapong'ara, Baba mkuu wa shirika, naomba niseme kile kinachoendelea pale kimeandaliwa na waumini wa parokia ya Boko, sio vinginevyo. Na waumini hawa wameandaa hiki kitu kwa ajili ya kuthamini hii miaka 25. Hii miaka 25 kama ambavyo Baba Majeta unakumbuka? Tulienda Ndege Beach na tumefurahi sana. Na ile Baba Majeta nikwambie iliwafanya wanandoa wengi sana kuimarika, na wengi baadaye walitimiza miaka 25, 25, 25. Sasa ukuwa haupo, alikuwa hamna kuwapeleka. Sasa tukasema wewe na wenzako mnatimiza hiyo miaka, kwa nini na sisi tusiwape raha kidogo? Jamani, kuna wimbo wa King'oli, wapeni raha mababa, wapeni raha. Wapeni raha mababa, wapeni raha. Wapeni raha, wapeni raha. Ae. Baba, ilikuwa hiyo tu. Baba aliadhimisha misa hii, nia yetu ilikuwa kuwapa raha, kuwatia nguvu, kuwapa moyo zaidi, pamoja na yale ambayo uliyasema wewe katika mahubiri yako. Sisi tuko pamoja na wao na ninyi nyote, na baba mkubwa wa miaka 30, miaka ijayo, mwaka ujao, tunaendelea kukuombea na wengine wote tunaombea mfike lile ambalo Mungu amekusudia kwa ajili yenu. Kwa hiyo niwaombe wote, wote, wote tulioko hapa. Nafikiri na wengine wataongezeka. Baada ya hapa kutakuwa na maandalizi kidogo, wengine wanapiga picha, lakini saa 1 kamili nafikiri sina saa hapa tutakuwepo pale wote kwa ajili ya kuwapongeza majubilei wetu. Karibuni sana, jisikie nyumbani wote. Kama nyumbani kubaya basi jisikieni hapa Boko, msisikie huko nyumbani. Karibuni sana. Basi ilikuwa ni kuwakaribisha tu. Karibuni sana. Huku kuna viongozi wengine ambao tumealika, mwenyekiti wa